Bwana, hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka kule Tabora ambako tunaambiwa baba na mwanawe wafungwa jela maisha
Kiwiliwili na kivuli chake.
Kiwiliwili na kivuli chake kukutwa na bangi kilo 300.
Profesa, kwa kumalizia, tukiangalia kilo ambazo zimepatikana inaonekana hii biashara haijaanza hivi karibuni.
Yes.
Ndio.
Itaonekana ni biashara ambayo labda ni endelevu ambao kwao
Biashara kongwe. Yes.
Na huruma tu ni kwa vichwa ambavyo vingeenda kuumia na hizi kilo 300.
sio mara ya kwanza.
Yes.
Wengine karibu kina Ngosha.
Yeah. Lakini bado tuseme kwamba baba na mtoto wameingia kwenye hatia kubwa ya kuathiri jamii.
Kubwa mno Ndio. Profesa, ongezea hapo mno, maana sio tu kubwa, mno.
Yes. Lakini hii ni kwa sababu tu imejulikana. Hebu piga hesabu kilo 300 ambazo baba na mtoto wamekutwa nazo na kama kithibitisho mahakamani na akapatikana hiyo hatia wakala maisha jela. Hebu fikiria miaka 10 nyuma kama dili hilo lilikuwa likiendelea na mtoto wake. Maana yake ni kwamba ni kizazi cha watu wengi katika maeneo ya Tabora kiliathirika kutokana na huyu mzee na mtoto wake kwa kuwauzia watoto wa wenzao bangi.
Ndio. Ndio. Tungepata nafasi ya kufanya survey pale, tungeenda kuangalia wanaochukua socks wakazivaa kichwani wakafanya kofia wako wangapi.
Yeah. Na ni kweli tungepata ushahidi kwa kiwango gani.
Tungepata ushahidi kwamba hii bangi imetumika kiasi gani.
Na wakati mwingine kwa sababu ya ombwe la tatizo la akili, huenda watu wasivae socks kichwani. Yaani kurudi tu kule nyumbani mtu hajielewi elewi. Hii nayo ni chanzo cha hili dude.
Ndio ile mtu anasikia hamu ya kwenda uani, anaanza kunywa maji bwana. Kumbe huwa ananywa maji. Mtu atakwenda uani bwana. Matokeo sasa anachukua yale maji ambayo angela kumsaidia kule uani anaanza kuyanywa. Alafu akifika.